والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، القاعدة الثانية. Tunajua katika tunaendelea na dars ya Alqawaid al-Arba na tushasoma qaida al-ula, na leo inshallah tunaanza alqaida athaniya. يقول الشيخ رحمه الله أنهم يقولون ما دعوناهم وتوجهنا إليهم إلا لطلب القربة والشفاعة. فدليل القربة قوله تعالى: والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. Katika hii qaida Sheikh anatuambia ya kuwa wale mushrikin ambao walikuwa wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam na walikuwa wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ibada yao haikukuwa ibada khalisa, bal ibada yao ilikuwa ibada ambaye ilikuwa na ushirikina. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza haya kupitia katika hii aya, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Hii ndio ilikuwa hoja yao. Sheikh anatuambia ya kuwa hao walikuwa wakisema ma da'awnahum watawajjahna ilayhim, yani hatuombi haya masanamu na kuzielekea na kutaka kwao shafaa isipokuwa tu ma da'awnahum, yani hatukuwaomba. Kwa sababu gani? Yani tunajua ya kuwa hawa si miungu, lakini ni kuwa ma da'awnahum, kama vile alivyosema Sheikh, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, isipokuwa tu tunataka hawa wawe ni wenye kutukaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Liyuqarribuna ila Allahi zulfa, yani ili tuwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa hao watu wema. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa hoja yao. Kwa hivyo wao walikuwa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wakiabudu, lakini kupitia katika haya masanamu. Idhan hii qaida inabainisha ya kuwa hii ibada ya hawa washirikina ilikuwa hawaabudu moja kwa moja hao masanamu, lakini walikuwa wakiabudu masanamu kama wasita. Ilikuwa hizi ndio wasita, na walikuwa wanataka ya kuwa, kwa sababu asli ya masanamu ni kuwa ni watu wema ambao kwamba walifariki. Kwa hivyo wale watu wakawa wanapiga kambi kwa zile makaburi ama zikajengwa masanamu kwa sura ya wale watu wema, kisha wakaanza kuabudiwa kwa hiyo njia, kwa kuwa hao watawakaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan hii ndiyo maksudio ya hii qaida. Wa hadhihi alqaida fi bayani hali almushrikina fi ibadatihim, ay abadu Allah, abadu alalihata ma'a Allah wa min dunihi. Ma yaqsiduna bihadhihi alibada, madha yaqsiduna bihadhihi alibada? Yaqulun hiya alihatun, hal yaquluna hiya alihatun istiqlaliya am annaha wasait? Yani je, hizi ni aliha mustaqilla, yani hizi ni aliha ama hizi ni wasait, yani za kufikisha tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa hoja yao. Wakiambiwa kuwa haya ni masanamu la tanfa'u wala tadur, wanajua wao pia wanajua hivyo, lakini wanaamini ya kuwa hao ni watu wema fil asl, na tukipitia, yani tukiomba hao watu wema kupitia katika hizi masanamu, basi zitatukaribisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na tutaweza kupata shafaa. Na ndio akasema katika aya, Sheikh akasema baada dhalik, wa dalilu shafaati qawluhu ta'ala wayabuduna min duni llah ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah.
Wanasema ya kuwa wadalilu shafaa, Sheikh anasema qauluhu ta'ala wayabuduna min duni llah, wanaabudu asiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, vitu ambavyo ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, vitu ambavyo haviwezi nufaisha wala haziwezi dhuru. Na huja yao ni nini? Wakisema ya kuwa huja yao ni kuwa wayaqulun haulai shufa'auna 'inda Allah, yani hawa watatuombea shafaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hawa watakuwa kama vile saizi mtu akihitaji, mtu anavyohitaji, mfano mtu anahitaji labda kazi au anahitaji kwenda kupata kazi sehemu fulani na hamjui yoyote katika hiyo area, lakini anajua yule mtu ambaye anasimamia, labda anajua mtu fulani ambaye anasimamia, yeye hamjui yule, lakini anajua mtu ambaye anajuana naye. Kwa hivyo ajaribu kupitia kwa huyu ili aweze kupata kile kitu ambaye anataka. Hii ndio sura ya shafaa. Kwa hivyo yule atamuombea huyu, atamuombea yule mwenzake, amwambie nina fulani fulani, nataka umwangalie tafadhali, na yeye anastahiki kadha wa kadha, hivyo. Kwa hivyo hii ndio sura ya shafaa. Lakini hii yote inatokamana na alqiyas alfasid, kiasi ambaye kwamba wao wamefikiria ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huhitaji wasaidizi, na wakadhania ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala lazima kama vile wafalme wengine, viongozi wengine, labda kama wewe humjui lazima upitie kwa mtu ambaye kwamba anamjua, lakini wakadhania pia Allah subhanahu wa ta'ala ni hivyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni qiyas fasid, kwa sababu ni kufanya qiyas ya makhluq bil khaliq. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala na hawa ni viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji mambo haya, bal anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji wasita, hahitaji mtu ambaye atakuwa middle hapa katikati ndio aweze kufikisha maombi yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kutujibu kama alivyosema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu sana na sisi. Kwa hivyo anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i, najibu dua ya yeyote yule ambaye atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuwa ni mwenye kuitikia dua yake. Kwa hivyo mtu hahitaji wasita, hahitaji kuweka kichochote iwe kati yake na Allah subhanahu wa ta'ala, bali anatakikana awe ni mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, kama alivyosema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah anasema waqala rabbukum, Allah mwenyewe ndio anasema ud'uni, niombeni, astajib lakum, nitakuwa ni mwenye kuwajibu. Kwa hivyo Allah ameahidi ya kuwa yeye mwenyewe ndio ametuambia waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, bal akasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, yani wale ambao kwamba wanafanya kibri na wasiwe ni wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, watakuwa ni wenye kuingia katika jahannam hali ya kuwa wao ni wadhalilifu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji wasita, hahitaji lazima kuwe na mtu ambaye kwamba atakuwa kati yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Muombe moja kwa moja Allah subhanahu wa ta'ala. Ala lillahi dinul khalis. Allah subhanahu wa ta'ala dini hii ni yake yeye peke yake, ikiwa ni khalis ani shirk, yani dini ambaye kwamba kama alivyosema wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Idhan hii ndio ibada ambaye iko mbali na ushirikina, ibada ambaye kwamba inatakikana iwe ni khalisa lillahi jalla wa ala. Akasema baada dhalik Sheikh, washafaatu shafaatani, shafaatun manfiya wa shafaatun muthbata. Shafaa ndani ya Qur'an zimegawanyika sehemu mbili. Kuna shafaa mara Allah subhanahu wa ta'ala hupinga na akisema ya kuwa Yani hakuna shafaa. Na mara nyingine ikawa ayati zingine zinathibitisha kuna shafaa. Kwa hivyo shafaa zinagawanyika mara mbili. Kuna shafaa ambayo kwamba ni sahiha na kuna shafaa ambayo kwamba ni shafaa fasida. Shafaa kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh ametuambia kwanza tusome maneno yake, asema washafaatu shafaatan, shafaa ziko mara mbili, shafaatun manfiya wa shafaatun muthbata. Shafaa ambayo imekatazwa, yani haiwezi kuwa shafaa kama ile, na kuna shafaa ambayo kwamba ni muthbata, yani ni thabit. Na hizi shafaa mbili Sheikh ameeleza na dalili yake akisema fashafaatu almuthbata fashafaatu almanfiya ma kanat tutlabu min ghairi Allah fima la yaqdiru alayhi illa Allah. Hii shafaa ambaye Allah amepinga kama alivyosema kwa kauli, wadalilu qawluhu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humudh dhalimun. Hii shafaa ambaye Allah amesema wala shafaa, yani hakutakuwa na shafaa. Hii shafaa iliyopingwa hapa ni shafaa gani? Ni shafaa ambaye ma kana tutlabu min ghairi Allah, ni shafaa ambaye mtu anaomba kuwa asiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutlabu min ghairi Allah, tutlabu min ghairi Allah fima la yaqdiru alayhi illa Allah, kwa kitu ambacho hakuna yoyote ambaye anaweza fanya isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika darsa zilizotangulia tulieleza masala ya isti'ana na shafaa na istighatha, kama wakati gani mtu anaweza muomba mtu mwingine kitu, yani ama labda kutafuta shafaa kupitia katika mtu. Katika tulisema ya kuwa kama kitu ambacho binadamu kwanza awe na uwezo, mfano kama vile isti'ana ni Allah subhanahu wa ta'ala, istighatha ni yake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lakini wakati labda mtu anaomba mtu kitu ambacho anakiweza na huyu mtu awe yuko hai, kwa hivyo lazima yule mtu ambaye unamuomba awe ni mtu ambaye yuko hai na awe ni qadir na awe ni hadhir, yani ni mtu ambaye anaweza kile kitu ambacho unamuomba. Yani usiwe mfano mtu anaomba binadamu, anaomba apewe mtoto kupitia, yani anaomba mwanadamu ampatie mtoto. Mtoto Allah subhanahu wa ta'ala ndiye hupeana. Kwa hivyo hii ni kitu ambacho hakuna yeyote ambaye anaweza isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan anaomba mwanadamu kwa kitu ambacho anakiweza, mwanadamu ana uwezo nao. Kama mfano nikwambie nisaidie na shilingi 1000 na una uwezo ukanisaidia, kwa hivyo hii haina makosa. Mfano labda na huyu mtu ambaye unamuomba awe yuko hai, kwa sababu yule au hukmul hai, kama vile saizi tunajua huyu mtu saa zingine afwan, hai nilikuwa nataka hadhir. Kwa hivyo huyu mtu awe ni hai, yani yuko katika hayat, sio mayit, kwa sababu hakuna vile yule mayit unamuomba mayit, hakuna vile mtu ambaye ni mayit unamuomba, yeye mwenyewe anahitaji dua yako. Kwa hivyo wewe haufai kuwa tena unamuomba yule maiti. Alafu kisha awe ni hadhir, yani hii ndio tulikuwa tunasema, yani awe hadhir, yuko pale. Ama huenda kama vile saizi mtu aweza mpigia simu kaambia fulani salamu alaikum, naomba kadha wa kadha, na akakusaidia kama anaweza. Kwa hivyo hiyo hakuna ishkali. Lakini wakati ambaye mwanadamu anaomba mwanadamu ama chochote katika viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala, kitu ambacho hakiwezekani isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio anaweza kupatia, basi kitu kama kile kinakuwa huyu mtu ameingia katika ushirikina, kwa sababu ameomba asiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii shafaa pia mtu akiwa atamuomba mtu labda mfano amuombee dua mtu ambaye ni rajul salih, mtu ambaye ni rajul salih, kama vile alivyokuja wakati wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, alimkujia Abbas radhiyallahu anhu, yani amu nabii sallallahu alayhi wasallam, Na akamwambia kunna nastasqi bi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kisha akamwambia ya kuwa sisi tulikuwa tunapopatwa na kiangazi, drought, basi tulikuwa tunamuomba, tunamuendea Mtume alayhi salatu wassalam atuombee dua. Na leo hii Mtume alayhi salatu wassalam ashafariki, kwa hivyo tunakuomba utuombee dua. Kwa hivyo Abbas akawa ni mwenye kuomba dua na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ikawa watu wanapata mvua. Kwa hivyo katika kitu ambacho mwanadamu anaweza kufanya hakuna ishkal mtu, lakini bishart ni kuwa zile shurut ambazo tumesema ziwe zimetimia. Na katika masharti hasa masala ambaye yanahusiana na shafaa, kuna masharti ambaye yametajwa kwenye hizi ayat kama tutakavyoona. Allah Subhanahu wa Ta'ala, idhan Sheikh ametutajia shafaa almanfiya ni ma kana tutlabu min ghairi Allah, ni ile ambaye mtu ataomba kwa asiyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fima la yaqdiru alayhi illa Allah, kwa kitu ambacho hakuna yeyote ambaye anaweza isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kisha baada dhalika Sheikh akataja shafaa yote ambaye ni manfia inakuja na hii maana. Na ndio Sheikh ametaja aya moja na ayati ni nyingi, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, kama ile aya ambayo imetangulia. Na katika hii aya nyingine, wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaquluna haulai shufa'auna 'inda Allah. Kwa hivyo hizi shafaa zote ambazo zimekataa, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipinga, basi hizi shafaa haziwezi kuwa ni zenye kupatikana isipokuwa kwa masharti ambaye itakuja na tutataja insha Allah baada ya hii sharti, baada ya kutaja shafaa almuthbata. Katika shafaa almuthbata anasema Sheikh ya kuwa hiya allati tutlabu min Allah. Shafaa almuthbata ni ile ambaye mtu anaomba kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Washafi'u mukramun bishafaa, na huyu anayeomba shafaa, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu na hii shafaa. Walmashfu'u lahu man radiya Allahu qawlahu wa amalahu ba'da al-idhni. Kwa hivyo kuna masharti mawili ambaye ni muhimu hapa, ni kuwa shart ya al-idhn, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kumpa idhni yule mwenye kuomba shafaa, lazima awe ni mwenye kupewa idhni na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema wala yashfa'una, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. Yani hii ni kuwa yule ambaye anaombea mwenzake lazima awe amepata idhni kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sharti moja muhimu. Na sharti ya pili ni kuwa awe yule ambaye anaombewa shafaa pia lazima awe ameridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana dhalika, hao watu wawili wote lazima ni watu ambao kwamba wametamka shahada, wote ni watu wawili ambao kwamba ni Waislamu, ni ahlu tauhid. Kwa hivyo haiwezekani mtu ambaye kwamba ni mushrik anamuombea mtu shafaa, ama Muislamu kumuombea asiyokuwa Muislamu shafaa, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, ni nani, yani man dha alladhi, nani ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kutoa shafaa na kumuombea mtu yeyote bila idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo shafaa ni lazima ipatikane idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, apewe yule mwenye kutaka kuomba shafaa, apewe idhni na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yule ambaye anaombewa shafaa kama ilivyokuja katika aya nyingine, wala yashfauna illa liman irtadha. Na Allah akasema katika aya nyingine, illa man shahida bilhaqqi wa hum ya'lamun. Hii aya ya kuwa illa man shahida bilhaqqi wa hum ya'lamun, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ya kuwa ni nani ambaye kwamba pia katika ni nani anayestahiki kupata hii shafaa, kama alivyosema wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafaa, wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafaa illa man shahida bilhaqqi wa hum ya'lamun. Yani hakuna yoyote ambaye kwamba anamiliki hii shafaa isipokuwa nani? Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema katika aya nyingine, qul lillahi shafa'atu jami'a, qul lillahi ash-shafa'atu jami'a, shafaa yote ni yake jalla wa ala. Sasa ni kuwa mfano tu, kama mfano leo mtu atasimama ama ataenda sehemu kwenye kaburi, awe aanze kuomba sehemu kama ile, na wewe unajua qauluhu ta'ala qul lillahi shafa'atu jami'a, shafaa yote ni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama ni yake Allah subhanahu wa ta'ala, ana masharti mawili: man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, na wala yashfa'una illa liman irtada. Kwanza shafaa ni yake. Kwa hivyo mtu kama utakuwa unaomba kwa kitu asichomiliki, atasaidia nini? Huyu mtu unamuomba kitu fulani na hata hiyo kitu hakimiliki aslan, hana, atasaidia nini? Kwa hivyo hakuna kitu ambaye atasaidia, kwa sababu shafaa ni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Maadama ni yake yeye, ndio atakuwa anapeana idhini. Wewe ombea mwenye yule ambaye unataka ni fulani, Allah atapaka ampatie ule mwenye unamuombea, lazima apate ridha za Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile imekuja katika hii aya, wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafaa, ay kullu man du'iya min duni llah, yoyote ambaye kwamba anaombwa asiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, min al-anbiya'i wal malaika wa ghairihim, la yamlikuna ash-shafa'a wala yashfa'una illa biidhnillah wala yashfa'una illa liman irtada. Hii ndio aya vile inavyosema, yani wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'a, yoyote ambaye kwamba anaombwa asiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala hamiliki shafaa, hawamiliki aslan shafaa. Shafaa iwe ni anbiya alayhi salatu wassalam, iwe ni malaika, awe atakayekuwa, la yamlikuna shafaa, hawana shafaa, hawana miliki ya shafaa, kwa sababu ile aya nyingine inasema nini? Qul lillahi shafaatu jamia, shafaa yote ni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akasema ya kuwa wala yashfa'una illa biidhnillah wala yashfa'una illa liman irtada, kama ilivyokuja katika zile aya zingine, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, na wala yashfa'una illa liman irtada. Hizi ndio masharti ambayo ni muhimu ya msingi katika hii. Kisha akasema illa man shahida bilhaqqi, illa man shahida bilhaqqi, yani man nataqa bilisani muqirran biqalbi aliman bima shahida bih, yani illa man shahida bilhaq, hawa ndio wataweza kupata shafaa. Wakina nani? Ama wataweza kutoa shafaa wale ambao man shahida bilhaqi, wameshuhudia ya kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah subhanahu wa ta'ala, yani shahidu lillahi bilwahdaniyati wa birasulihi sallallahu alayhi wasallam birrisala, wameshuhudia ya kuwa hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake. Kwa hivyo akiamini hivyo, hii ndiyo shahada an la ilaha illa Allah, basi hivyo ndio shahada inaweza patikana, shafaa inaweza patikana, illa man shahida bilhaqi wa hum ya'lamun, na hali ya kuwa wao wako na imani na wanajua ni kitu gani, yani wanaelewa maana ya shahadat an la ilaha illa Allah, wanaelewa maana ya shahadat an la ilaha illa Allah. Sio mtu anasema la ilaha illa Allah na anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huyo hajajua hakika ya la ilaha illa Allah, illa man shahida bilhaqqi wa hum ya'lamun. Idhan hizi ndio shahada, hizi ndio masala ambazo zinahusiana na shahada ya hizi zinahusiana na Shafaa kama ilivyokuja katika ayat nyingi, na ayat ambazo zimekuja zikipinga ya kuwa hakuna shafaa. Kwa hivyo inamaanisha zile shafaa ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amezikataza kwa sababu ni shafaa ambazo masharti yake hayajatimia. Lakini shafaa ikiwa imetimia masharti zake kama ilivyotangulia, basi hiyo ndio shafaa ambayo kwamba ni nafia biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri hiyo qaida imeisha ama kuna pati imebakia? Naam, imeisha. Naam. Idhan alqaida nafikiri imebaki dakika kidogo, kwa hivyo acha tusimamie hapo ili inshallah tuanze katika darsa ijayo katika mwanzo wa qaida athalitha biidhnillah ta'ala. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa jazakumullahu khairan wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwenda Sheikh.